Sio mama ananiita.
Linet.
Ah, si yule mama wa Mshene, yule mama wa Pang'ang'a huyu. Ni unaniitia wewe, Mama Eliza?
Linet. Nakuuliza mnaenda wapi na huyu kijana?
Ai, sasa tunaulizana nini na wewe?
Na huyu kijana si ndio walikuwa wanataka kuninyonga?
He, Tapiz, hebu ambie mama achane na mimi.
Mokoro, tusizoeane naye. Sijui tunaulizania naye nini. Sasa ulikuwa na wakati wako na pengine ulikuwa mbaya hata kuliko Linet.
Ui, ui. Linet, unasikia huyu kijana vile ananiongelesha?
Wacha kusema hivyo wewe. Wewe usipofunga hiyo mdomo yako hiyo. Wacha hiyo mdomo yako hiyo. Mimi ndaishona. Wewe.
Tapiz, twende, achana huyu mama wa pang'ang'a, baki hapa na pang'ang'a zake.
Wewe. Wewe. Wewe.
Sasa unaita jina yangu. Mimi si Eliza wako.
Jamani, na Rusia nikimwambia akataze huyu mtoto, hata ashughuliki. Huyu kijana na yule mwingine. Jamani, na huyo mtoto atapotea. Na nikimwambia Rusia, Rusia hasikii. Hii ni lazima nimwambie ili mtoto huyu asipotee nikiona na macho. Linet.
Yo!
Hey, hata uko hapa nje. Hey, Rusia.
Umesema unitembelee leo.
Hey, habari ya masiku.
Ah, Redia. Mzuri sana.
Ati umeniita aje? Umeniita leo.
Nimekuita Redia, si hata wewe umeniita Rusia.
Nakwambia unanikumbusha mambo ile ya nikiwa msichana.
Tukiwa warembo.
Hapo sasa.
Ah, wacha tu.
Usichana si ni tamu. Naona unatengenezea watu tuma. Hii ndio hata kuwekelea githeri.
Nimesema niwekelee githeri angalau watu wapate kitu ya kukula kesho.
Hii ukiwekelea, watu wameshiba. Na unajua hii ndio chakula yetu.
Na nimefurahia kukuona.
Unajua lazima nikuje nikuangalie. Wewe ni rafiki yangu
Mimi ni rafiki yako hata mambo ikikaa baya aje. Mimi ni rafiki yako.
kabisa.
Karibu.
Asanti.
Angalau tupike kachai tukunywe pamoja.
Tutakunywa lakini tengeneza tengeneza, alafu ndio uwekelee ivage.
Sawa sawa. Na si ukae hapa, tukae chini hapa pamoja.
Hata naona nisimame tu ndio uendelee haraka haraka tukiendelea kuongea.
Na nikipita hivi si utapigwa na fubi.
Sitapigwa, wewe endelea tu. Otherwise mnaendelea vizuri hapa.
Sisi tuko salama kabisa.
Hata sisi pande ile, sisi tuko sawa, tunashukuru Mungu.
Elisa wako sasa ako aje? Unamsikianga?
Alikuwa amenipigia simu akaniambia wako vizuri na Lena wao. Wako tu hapo sawa.
Ati na nani?
Wakiwa na Lena.
Ah, acha huyo aende akakae na huko.
Sisi hawa watoto ni wetu. Na lazima tujue hali yao hata wakiwa huko. Hujawaongelesha?
Ai, nikitafuta nini?
Wanaongeleshangwa mtoto ni mtoto. Hata akiwa namna gani.
Si niko na Linus huku na hata sio Elisa. Linus ako huku. Linet ndiye huyo ako huku. Sasa nahitaji nini kwa Lena? Si alienda
Lucia rafiki yangu, watoto uko na wangapi? Hata yule ni wako.
na akaniachia makazi.
Kubali.
Na huyo mtoto anafaa arudi huku aendelee na kulima. Hizi kazi zinanichokesha sana.
Atakuja, atakuja ukimhitaji, atakuja tu.
Ukiongea na wao tena, mwambie na mhitaji.
Sawa sawa, lakini hata hivyo wewe mpigie simu, muongee kidogo, alafu mimi nitamwambia vile wanatakikana wakuja waangalie.
Sina shida kubwa hiyo sana ya kushida hapa nikimtafuta na masimu. Atajileta yeye mwenyewe.
Kwani leo uko peke yako?
Niko peke yangu.
Na Linet kwani yako?
Linet alienda shughuli zake.
Oh. Okay, ni vizuri. Na hata hivyo nilikuwa nimekuja kukuambia.
Linet, kasichana kangu umerudi.
Eh, ma'am? Nimerudi ma'am.
Na leo mumerudi mapema.
Najua sipendi kukosea.
Na huyu ni yule kijana ulikuwa unaniambia?
Eh, ni huyu ma'am.
Karibu kijana.
Asante mokoro.
Linet, fanya hivi, hebu ingieni huko upatie mgeni wako chai na kuja.
Sawa ma'am.
Sawa.
Sawa. Mko na mama Eliza hapa?
Tunaongea tu kidogo.
Sawa, acha sisi twende kwa nyumba. Twende kumcheza.
Kumbe Lucia anajua huyu kijana huja hapa. Alafu nikimwambia anajifanya hataelewi. Nimejua sasa. Sawa.
Huyu kijana anakaa pesa. Msichana wangu ameangukia mtu hapa, ameangukia mwanaume. Ya. Mama Elisa, hebu niambie vile ulikuwa unaniambia na uniambie haraka. Si umeona nimepata wageni?
Fanya hivi Lucia, kwa sababu umepata wageni. Enda kwanza ushughulike na wageni, wewe tutaonana.
Haya.
Kuja wakati huna wageni.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa, tutaonana siku ingine Mama Elisa.
Haya, sawa.
Kwa heri.
Haya.
Oh my God, oh my God. Brother Mike, Dada Lena, vile wanakaa sio vizuri. I think by now Lena anaweza kuwa amepona kwa sababu hao vijana hawafai kuishi hivyo kwa nyumba moja. Hawajaoana, hawajaombewa. Wanaweza anguka kwenye majaribu na siwezi taka kuona neno la Mungu likiaibishwa. I know they are strong believers but still they are in danger. Now what do I do? Michael hajawahi introduce kwangu aniambie relationship yake na hao wasichana ni gani. I think nafaa kupigia brother Michael. Wacha nipigie Sister Lena.
Hello.
Oh, Sister Lena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, Pastor Mercy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Unaendeleaje msichana wangu?
Naendelea vizuri.
Aha.
Bado naendelea kupata nafuu.
Aha.
Nashukuru Mungu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na Sister Lena yuko aje na Michael?
Wako salama kabisa.
Aha.
Tunashukuru.
Wow, vizuri kusikia hivyo. Sasa masaa ya saa 8 utakuwa wapi?
Nitakuwa tu kwa nyumba. Sitaenda mahali. Ulikuwa unataka aje?
Okay, kama utakuwa kwa nyumba nitapitia hapo.
Wow, karibu sana.
Nitapitia hapo niwaone kidogo.
Nitashukuru.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay, tutaonana.
Haya, bye Pastor Mercy.
Bye bye.
Okay.
Okay.
Bye.
Oh, hallelujah.
Lena, Nikuulize, hizo nguo nilikuwa nimeacha hapo nipige pasi.
Yes, Eliza.
Ni wewe umepiga pasi?
Ni mimi nimepiga Eliza.
Kwa nini umepiga nguo pasi Lena?
Eliza, si unajua nimezoea kufanya kazi mingi nyumbani. Sasa hii hata si kitu.
Lena, nilikuambia niende nijiekelee kidogo nione kama kichwa itaniachilia.
Eliza, hadi mimi nilikuhurumia. Si unafanya hiyo kazi peke yako. Na kichwa ilikuwa inakuuma.
Lena sasa.
So mimi nikaona niende nizipige pasi, at least usikuwe na kazi mingi.
Lena, nilikuambia tu 30 minutes. Sasa mguu tena ikianza kukuuma.
Pole. Eliza, hata nilikuwa nataka kumobu nyumba, lakini mguu ikaanza kuniuma.
Sikia. Sikia sasa. Sasa nitakuja kuambia Mike nini? Atasema nimekuachilia, nakuachilianga ufanye kazi zote.
Hapana Eliza.
Sasa mguu imeanza kukuuma. Angalia sasa.
Sikuwa nadhani hii mguu itaanza kuniuma tena. Nilikuwa nadhani haitaniuma.
Shida yako Lena, usikiangi.
Haya Eliza, nimesema pole.
Wacha nikuletee dawa.
Sawa, asante.
Sasa huyu ataharibu mpango yangu. Na vile najaribu nione kama mipango yangu itaingiana. Sasa attention yote itaenda kwake. Acha nikupake hiyo mguu yako dawa.
Sawa.
Unaenda hapo kujifanyisha kazi.
Eliza, pole pole. Kai.
Lazima uchungu utasikia.
Kai, pole pole Eliza. Hey.
Ndio siku ingine usifanye kazi kama hujaambiwa.
Kai, lakini Eliza, naumia.
Na kumassage.
Pole pole. Kai. Hey. Asante, lakini hiyo uchungu imezidi.
Usiwe unafanya kazi kama hujaambiwa.
Ndio nimesikia.